Ndani ya masiku haya imo siku tukufu kwa hakika kuliko masiku yote kwa mwaka mzima, nayo ni ile siku inaitwa siku ya Arafa. Yaumu Arafa wahid min hadhihi al-ayyam al-ashr. Siku ya Arafa ni mojawapo kati ya haya masiku matukufu, na hakuna kwa hakika Muislamu wala mwanawachuoni ambaye hajui utukufu na thamani na ubora wa siku ya Arafa. Siku ya Arafa ni siku ya tisa. Haya ni masiku 10, lakini siku ya tisa ya masiku haya ni siku ya Arafa. Hakuna mwanawachuoni katika ulimwengu ambaye kaeleza kuwa siku ya Arafa ni nyingine ukiiwacha siku ya mwezi tisa. Siku ya mwezi tisa ndiyo siku ya Arafa biittifaqi almuslimin. Sasa hii siku ya Arafa ni tukufu sana, tukufu kiasi ambacho kinakuwepo kikao kikubwa mno cha mwaka mzima, yaani ndiyo mkutano mkuu wa mwaka kati ya viumbe na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu na wageni wake mahujaji kutoka kila kona ya ulimwengu wanakutana katika viwanja vya Arafa kwenye mkutano wa mwaka, na wakishahudhuria pale mahujaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye anakuja mpaka uwingu wa dunia. Idha kana yaumu arafata yanzilu rabbuna ila samai dunya, akishafika siku ya Arafa ambayo ni siku ya mwezi tisa mfungo tatu, na kama nilivyotangulia kueleza, hiyo siku ya mwezi tisa ya Arafa ni sehemu ya haya masiku 10 matukufu. Mwenyezi Mungu anashuka mpaka uwingu wa dunia, yani mbingu ya kwanza. Yanzilu rabbuna nuzulan yaliqu bidhatihi al-a'la, anashuka Mwenyezi Mungu ushukaji unaolingana na utukufu wake, ushukaji anaoujua yeye mwenyewe. Hatusemi anashuka kutoka wapi, alikuwa wapi, anashuka kwa kaifia. La, si hatuzungumzii kaifiyatu nuzuli Rabb, lianna Allah tabaraka wa taala laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Tanazzaha Allahu maulana anil kaifiyya wal ainiya wal indiya. Haya ni masala ya wanadamu, masala ya viumbe, yani namna gani alivyo, yani mahala gani yupo, yani India wapi. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katakasika na hayo Subhanahu wa Ta'ala. Akishashuka kwenye uwingu wa kwanza, fa innahu yubahi malaikata as-samai biwaqifina biarafatin. Allahu Subhanahu wa Ta'ala ba'dama nazala ila samai dunya fa innahu yubahi bimalaikatihi biwaqifina biarafatin. Mwenyezi Mungu akifika uwingu wa kwanza hiyo siku ya Arafa, anachokifanya ni kujifakharisha kwa malaika wake, anajifakharisha kwa wale waja wake waliofika uwanja wa Arafa. Anawaambia malaika wake, ya malaikati, enyi malaika wangu, undhuru ila ibadi haula, hebu watazameni waja wangu hawa, wamefurika, wamekusanyika kwenye viwanja hivi vya Arafa, hebu watazameni hawa. Jau min ibadin min biladin mukhtalifa, wamekuja kutoka sehemu mbalimbali ya miji. Jauni shughthan ghubara, wamekuja hali ya kuwa ni wachafu, wamechafuka chafuka, nguo zao na nywele zao zimetimka timka, ndio wamekuja hapa. Kwa nini wamekuja hapa Arafa leo? Yarjuna rahmati, wanataka rehma yangu. Wamekuja hapa wanatarajia huruma yangu mimi Mola wao. Wayakhafuna ikabi, na wanaogopa adhabu yangu. Ndio kilichowaleta hapa Arafa. Waja wangu wamefika hapa Arafa kutoka miji tofauti ya ulimwengu, haja yao wanatarajia wapate huruma yangu na msamaha wangu, na wamekuja hapa kwa sababu wanaiogopa adhabu yangu. Enyi malaika wangu, ushihidukum bi anni kad ghafartu lahum, Nyie malaika wangu na kushuhudizeni, mshuhudilie ya kwamba mimi nimeshawasamehe waja wangu wote walioko hapa Arafa. Nyie malaika shuhudieni ya kwamba mimi nimekushawasamehe wote. Thumma yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala munadiyan li ahli almawqif afidhu ibadi maghfuran lakum wa liman shafa'atum fihim. Baada tu ya kujifakharisha na malaika wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe anawatangazia waliosimama pale Arafa kwa kuwaita akiwaambia, afidhu ibadi maghfuran lakum, haya tawanyikeni waja wangu, hali ya kuwa mmesamehewa nyinyi, lakini sikuwasamehe peke yenu. Maghfuran lakum waliman shafa'atum fihim, nyinyi mmesamehewa na wamesamehewa wale mtakaowaombea nyinyi msamaha. Siku ya Arafa Mwenyezi Mungu anawasamehe mahujaji waliosimama pale Arafati, lakini pia kupitia wao atawasamehe wote watakaoombewa na waliosimama pale Arafa. Unaweza ukaona siku ya Arafa ni siku inaweza kuwa ni ya kusamehewa wanadamu wengi hapa duniani. Na alhamdulillah, watu wa Arafa pale wamesimama, huwa wanaomba msamaha wa Mungu pamoja na huruma za Mungu, wakawaombea na Waislamu wenzao fi jamii biqa'i al-ardi, kila upande wa dunia wakaingia katika dua na msamaha huo. Unaweza kupata picha ya utukufu wa siku ya Arafa. Ndiyo siku bora kuliko siku zote kwa mwaka, mwaka mzima, siku bora kushinda zote ni siku ya Arafa. Na siku ya Arafa dua zinajibiwa. Sasa utaona hii ni siku ya Arafa tukufu sana.